Sijui kuhusu wewe, lakini nyaraka za kisheria zinanifanya nijiulize kama kuna maandiko madogo mahali fulani ambayo ni bora niyasome. Tunakiita maandiko madogo ya sheria. Sasa leo tutachunguza mpango wa kisheria ambao Mungu na Israeli walikubaliana. Ni mpango wa agano, una masharti halisi na matokeo, na Mungu hataficha chochote katika maandiko madogo. Itakuwa wazi sana kwa taifa Israeli. Sehemu hii ya Kutoka tunayoangazia inaanzia Kutoka sura ya 20 mstari wa 22 hadi mstari wa 11 wa sura ya 24 na inaitwa Kitabu cha Agano. Inafuata mtindo wa mkataba wa kisheria au makubaliano, ikianza na taarifa ya ufunguzi. Inaanzisha sauti na msingi wa makubaliano. Kwa kweli Mungu anasema kwa Musa hapa, wakati huu unaanza katika Kutoka sura ya 20 na mstari wa 22, hivi ndivyo utavyowaambia watu wa Israeli, mmeona kwa macho yenu kwamba nimezungumza nanyi kutoka mbinguni. Hivyo sauti ambayo Bwana anaiweka hapa ni ya neema ya mamlaka. Atakuwa anaanzisha masharti yote kwa sababu yeye ni Mungu. Lakini ukweli kwamba Mungu anazungumza nao kabisa unaonyesha kwamba neema yake ndiyo msingi wa Israeli kutii masharti haya ya kisheria. Sasa mstari wa 23 unatupa muktadha wa agano. Mungu anasema, hamtaweza kujitengenezea miungu ya fedha ili iwe pamoja nami, wala hamtaweza kujitengenezea miungu ya dhahabu. Sasa anasema, kwa maana kunisujudia kwa masharti yangu ndiyo kiini cha agano hili, mpango huu wa kisheria. Mstari wa 24. Sehemu hii ni ndefu, ikiorodhesha masharti au mahitaji yaliyotajwa katika agano hili la kisheria. Hapa Mungu atatoa mfululizo wa sheria zinazoongoza ibada ya Israeli na maisha yao ya kiraia na maadili kama taifa. Na jambo muhimu katika sehemu hii ni kile tunachokiita sheria za kesi. Sheria maalum zimeelezwa pamoja na hukumu zilizopangwa kwa ajili ya kuzikiuka. Sheria hizi zimejumuishwa ili kuwasaidia majaji walioteuliwa na Musa kufanya maamuzi ya haki. Hivyo sehemu hii inatoa mifano au vigezo vya kufuata. Sio kamili. Mfano tu unapeanwa ili kuwasaidia. Kwa mfano, tunasoma katika Kutoka sura ya 21 na mstari wa 33, wakati mwanaume anachimba shimo na halifuniki na ng'ombe au punda anaanguka ndani yake, mmiliki wa shimo atafanya urejeleaji. Atampa mmiliki wake pesa na mnyama aliyekufa atakuwa wake. Hii ni tafiti ya kesi inayowakilisha kitu ambacho kinaweza kutokea na inaelezea ni nini cha kufanya kisheria ikiwa kitakapotokea. Sasa nashukuru kwa sheria za kesi katika sura ya 21 zinazohusiana na utumwa. Hebu tusimame hapa kwa dakika. Ukweli kwamba kuna sheria yoyote katika neno la Mungu kuhusu utumwa ni ushahidi kwamba Mungu anajali kuhusu ukatili dhidi ya watu. Lakini ufahamu fulani unaweza kusaidia katika mada ya kibiblia ambayo imeeleweka vibaya sana. Unahitaji kujua kwamba kuna aina mbili za hali za maisha ambazo zimeelezewa kwa maneno mtumwa au utumwa katika tafsiri zetu za Biblia. Ya kwanza ni kile tunachoweza kuita utumwa wa kulazimishwa, yaani huduma ya kulazimishwa ya mtu mmoja kwa mwingine, kama vile Yusufu, unakumbuka, ambaye aliuziwa na ndugu zake kuwa mtumwa, au kama Waisraeli ambao walikuwa watumwa nchini Misri kwa miaka 430. Hii ilikuwa kinyume na mapenzi yao au tamaa yao. Na utagundua kwamba maandiko yanakataza aina hiyo ya utumwa. Kwa kweli ilikuwa na adhabu ya kifo kwa mtu yeyote ambaye aliteka mtu mwingine na kumuuza kuwa mtumwa. Hali ya pili ilikuwa wakati watu hawawezi tena kujisaidia kawaida kwa sababu ya deni. Wangejiajiri kufanya kazi. Walikuwa watumwa wa mkataba. Wengi wao walikuwa ni wafanyakazi wa shambani, ingawa tafsiri yako inaweza kutumia neno watumwa. Watumwa wa mkataba walikuwa tofauti. Walipatiwa malazi na chakula, walipatiwa malipo. Iliwaruhusu hatimaye kulipa deni ambalo lilikuwa limewapeleka katika hali hii mwanzoni. Lakini hata kama mtumwa wa mkataba angeweza kulipa deni lake, Mungu alitaka katika Kutoka sura ya 21 kwamba angeweza kuhudumu katika nafasi hiyo kwa muda usiozidi miaka 6.
Sasa wakati mtumwa wa mkataba anapomhudumia bwana wake, kimsingi mwajiri wake, ikiwa wanatendana vizuri kulingana na sheria za Mungu, tabia ya Mungu, kuna kitu cha kuvutia sana kinaweza kutokea. Tunasoma hiyo hapa katika mstari wa 5. Lakini kama mtumwa, yaani mtumwa wa mkataba, anasema waziwazi, ninampenda bwana wangu na sitaki kutoka huru, sitaki kutoka huru. Kisha bwana wake atamleta kwa Mungu na atamleta kwenye mlango wa mlangoni pale kwenye hema. Na bwana wake atachoma sikio lake, atalitoboa kwa chuma na atakuwa mtumwa wake, mtumwa wa mkataba milele. Wapenzi, mpango huu wa aina hii ulioegemea katika upendo wa Mungu kati ya mtumwa wa mkataba na bwana wake ndiyo hasa mitume Paulo na Petro na Yakobo na Yuda walikuwa na mpango huu akilini mwao walipokuwa wakijielezea. Jinsi gani kama watumwa wa mkataba, watumwa wa Yesu Kristo, wanampenda bwana wao, hawataki kumtumikia mtu mwingine yeyote. Sasa kipengele kingine hapa katika kitabu cha Agano ni kile tunachokiita adhabu. Hizi ni orodha ya baraka na laana ambazo zinatumika kama motisha ya kutimiza mahitaji ya agano hili la kisheria. Kwa mfano hapa katika sura ya 23 tunasoma Bwana anatoa ahadi ya uwepo wake. Tazama mstari wa 20. Tazama, ninamtuma malaika mbele yako kukulinda njiani. Sikiliza sauti yake, kwa maana jina langu liko ndani yake. Sasa huyu ndiye malaika wa Bwana. Hii ni ile dhihirisho la ajabu la Mungu Mwana katika Agano la Kale. Tunamuita Kristo. Sasa watu wanapaswa kumtii malaika huyu, na kuna motisha nyingi chanya za kufanya hivyo. Kwa kweli, Bwana anatoa ahadi hapa katika mstari wa 22, lakini ikiwa mtatii kwa makini sauti yake, nitakuwa adui wa maadui zenu. Hivyo unaweza kuona hapa kwamba utii wao ulitangulia ulinzi wa Mungu. Lakini pia kuna motisha hasi. Bwana anawatahadharisha hapa katika mstari wa 21 kwamba ikiwa watamasi dhidi yake, hatatoa msamaha kwa makosa yao. Ikiwa watafuata miungu ya mataifa yanayowazunguka, Mungu anasema hapa katika mstari wa 33, hakika nitakuwa mtego. Kwa maneno mengine, Israeli inapaswa kumwabudu, kumtii na kumtumikia Mungu kwa imani na kutegemea kabisa neema yake ili kuweka upande wao wa makubaliano haya ya agano la kisheria. Hivyo hapa tuna masharti katika sura hizi. Tuna adhabu, motisha chanya na hasi. Na sasa tumefika mahali ambapo tunaweza kuita uthibitisho. Hii ni ile sherehe ya kisheria ambayo itawafunga pande mbili pamoja. Na hapa ndipo wanaposaini kwenye mstari ulio na alama, na itahusisha mchakato rasmi. Kwanza, Musa anawasilisha masharti ya agano kwa taifa la Israeli hapa katika sura ya 24 na mstari wa 3. Musa alikuja na kuwaambia watu, nyote chukueni neno hilo, nyote maneno yote ya Bwana na nyote sheria zote. Na watu walijibu kwa sauti moja na kusema, maneno yote ambayo Bwana ameyaongea tutayafanya. Unaona wapendwa, hakuna anayeweza kusema vizuri, sikuona maandiko madogo hapa, sikuwa na habari zote kuhusu hiyo. Unajua, sikuafikiana, sikuwa na afikiano na hiyo. Hapana, wanasema hapa, tumesikia maneno yote na tunakubali masharti yote ya agano. Sasa una kile tunachoweza kuita nyaraka. Mstari wa 4 unarekodi kwamba Musa aliandika maneno yote ya Bwana. Kwa njia, fikiria kuhusu ukweli kwamba wewe na mimi tunasoma leo kile Bwana alihifadhi tangu wakati Musa aliandika maneno haya. Hapa kuna nyaraka. Hiyo ni ya kushangaza. Neno la Mungu linaaminika vipi? Imehifadhiwa kwa karne. Sasa ya tatu, makubaliano ya kisheria yanapaswa kuthibitishwa. Hivyo Musa anajenga madhabahu kwenye mguu wa mlima pamoja na nguzo 12 za mawe, na wanawakilisha makabila 12 ya Israeli ambao wanaingia katika makubaliano haya ya kisheria. Agano linathibitishwa hapa, au tunaweza kusema limefumbwa.
wa damu. Ng'ombe wanatolewa sadaka kwenye madhabahu. Musa anakusanya damu ya sadaka, anatupa nusu yake kwenye madhabahu ambayo inawakilisha uwepo wa Mungu. Na kisha hapa katika mstari wa 7, nusu nyingine ya damu hii inanyunyizwa kwa namna ya sherehe, kana kwamba juu ya watu, na hiyo inathibitisha makubaliano yao pia. Kwa njia, je, umekumbuka katika haya yote jinsi Mungu anavyofanya kazi kupitia mpatanishi anapohusiana na watu wake? Sawa, mpatanishi hapa ni Musa. Na Musa ni mfano wa mpatanishi wa mwisho anayekuja kati ya Mungu na mwanadamu. Ni Yesu Kristo, sivyo? Yesu Kristo anathibitisha makubaliano kati yetu na Baba yetu wa mbinguni. Anaturuhusu kuingia katika uhusiano wa agano na Mungu, na agano hili halitakwisha kamwe. Damu imemwagika. Tumeamini katika damu iliyomwagwa ya Mwokozi wetu, na tulitiwa muhuri milele, tukasamehewa. Hivyo hadi wakati mwingine, neema ya Bwana Yesu Kristo, upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu iwe nanyi nyote. Amina.